Hatudaiwi, hatudaiwi.
Hamdaiwi?
Na mfumo, kwa nini hatudaiwi? Kipindi hicho tunalipa hizo hela, tulikuwa tunalipa mkononi kwa watendaji, lakini tulikuwa tujishiki kitu chochote kile cha kwamba nimelipa hii. Na mara ya mwisho mpaka tunalipa tunamaliza, kijijini kwetu kulikuwa hayupo mtendaji. Kwa hiyo alikuwa mtendaji alikuwa ana kaimu, alikuwa tunampatia Ongala, alikuwa ni mtendaji wa Mazimu, ndio hela hizo alikuwa anawakilisha anapeleka chini.
Ehe. Nyinyi wataalamu, hii imekaaje?
Tulivyokutana nao walijieleza hivyo. Sasa tukashindwa kupata ukweli kwa sababu viongozi waliokuwepo hawapo. Sisi ni wageni, tumekuja baadaye sana, na huyo Ongala alishastaafu, tukashindwa kumpata ili kuhoji.
Yaani mpaka tunakaa hapa mje kumtafuta huyo Ongala.
Hapana, hatujaitafuta.
Sasa lazima tupe majibu kwa sababu hawa wanasema walishamaliza. Hapo wanasema tunadai milioni 2,200,000. Hizo milioni 2,200,000 kama wanasema wamemaliza na walimpa mtu na yupo, kwa nini hamjamtafuta ili naye tupate maelezo yake? Kama wao wanasema uongo au kama walimpa hela yeye ndo hakuwasilisha kwenye mfumo. Kwa hiyo nyewe, kwa nini mlipolipa 700,000 kwa hiyo ndo deni lilikuwa limeisha?
Hiyo 700,000 ndio tulikuwa tunamalizia, ndio imebaki.
Nyingine mlimpa nani?
Hizo zingine tulikuwa tunatoa huko nyuma, tulikuwa tumeshamaliza.
Ndio mlipa Ongala.
Hizo ndio tulikuwa tunampa Ongala.
Ongala siku hizi anaishi wapi? Yuko Lualaje. Sasa nyinyi mmeshindwa kuwasiliana na Lualaje.
Tulivyopeleka 100,000 ile haikusoma wala listi haikuja. Tukampigia afisa mikopo. Tulivyompigia afisa mikopo tukamwelekeza hali halisi ilivyo, akasema basi subirini niwaangalie kwamba shida ni nini, nitawapigia. Toka hapo tukashindwa kuendelea kurejesha kwa sababu tukituma hela haiendi, maana ile 100,000 ikawa hewani tu, hatuelewi imefika au haijafika.
Lakini mfumo ambao ulikuwepo kwa kweli ulikuwa hauna afya. Badala ya kupeleka fedha moja kwa moja kwenye akaunti au wilayani, tulikuwa tunawapa watendaji. Hata mimi niliingilika, tulilipa mara mbili kwa sababu awamu ile hazikusoma fedha. Tunampa mtendaji kwamba anapeleka kule fedha, hakupeleka. Kwa hiyo ile ikawanyong'onyeza wakina mama wengi.
Sisi walipaji, usikubali tunatoa fedha nyingi, hata huyu unayempa bado sura yake ndo mnakutana kwenye ofisi, ufahamu, unampa fedha na unaondoka unarudi, na yeye bila kujua kwamba kuna hiki kitu ni muhimu zaidi, anapokea, hafu tunakutana na changamoto za namna kitu ambacho ufumbuzi wake utakuwa ni mgumu. Nitaka nianze kwa kutoa ushauri, tusikubali kutoa fedha bila utaratibu. Maanake hiyo fedha mpaka umeipata mmepita milolongo mingi sana, kwa hata kuilipa tuilipe kwa utaratibu mzuri.
Zamani ni kama wanavyosema, walikuwa wanakusanya kwa watendaji au wakimkuta afisa yoyote wanampa hela bila hata kuandikiana. Lakini utaratibu wa sasa hivi ni kwamba una kikundi kinapewa control number. Kwa hiyo huruhusiwi kumpa afisa fedha. Kinachotakiwa ulipie kwenye nini? Kwenye control number. Na ndio maana unakuta hivi vikundi vipya kwa sasa hivi hakuna changamoto kama hizo, tofauti na vikundi vya zamani. Kwa hiyo hata wanufaika wapya wa sasa hivi usimpe afisa fedha, ila lipa kwenye control number. Ukishalipa tu kwenye control number kule kwenye mfumo, manake inapunguza deni lako na inakuandikia asilimia kwamba sasa hivi umefikisha asilimia ngapi.
Ni wasia kina mama, zile tofauti, kama unafahamu ulimpa mtu fulani, hebu tufuatilie mapema, na hizi fedha ambazo tunaona kwamba tunatakiwa tuzilipe mapema, ili kusudi sasa tuingie kwenye awamu ya kukopa.
Sasa maelekezo yangu, kwa sababu hawa tunaweza tukawatoza mara mbili, lakini kama kweli alitoa hiyo fedha unakuwa umemuumiza. Fedha nayo ni ngumu. Nataka kujua ni nani aliyepokea fedha za hawa. Moja, kuna huyo wanamsema mtendaji alikuwa hapa anaitwa Ongala, lakini mwingine alitoka wilayani. Sasa mimi maagizo yangu itoke timu kule wilayani kuja kukaa na hawa kuhoji vizuri, hizo fedha walimpa nani kwa kumbukumbu walizonazo, na sisi twende tukajikague huko kutoka wilayani. Mtu hawezi kutoka wilaya akaja kuchukua hela ya watu huku.
Alafu asijulikane ni nani na hela haijaingia. Swala la kuwepo mfumo au kutokuwepo mfumo, wewe mtumishi unataka kunufaika na kutokuwepo mfumo? Mbona kwingine kote mfumo ulikuwa ni huo huo, walilipa na hela ikaingia. Sasa nataka kujua hela ya hawa ilipotelea kwenye mikono ipi? Sio za kufumbia macho. Inaonekana kwenye kata hii kulikuwa na uzembe, kulikuwa na shida. Mheshimiwa Diwani, kata yako ilikuwa na shida, ndio maana hata Mheshimiwa Diwani lilimkumba hii wiki kabla haijaisha, timu ije hapa kufuatilia madai ya hawa tupate majibu haraka ili tuweze kuchukua hatua nyingine. Kama ni mtendaji kastaafu, tutambana tu, atafutwe aletwe mpaka hapa aje kujibu hizo tuhuma. Sawa? Basi mimi nawashukuru sana.